Huku taifa la Kenya linapotimiza miaka 5 tangu kurasimishwa kwa katiba mpya, shughuli tofauti zimeandaliwa kuadhimisha hilo. Katika kaunti ya Kisii, mwenyekiti wa tume ya utekelezaji wa katiba Charles Nyachae alijumuika na viongozi tofauti katika maadhimisho ya kufanywa rasmi kwa katiba tulionayo humu nchini. Baadhi ya viongozi walitoa wito wa kuongezwa kwa muda wa tume hiyo kwa mwaka mmoja.
The enactment of all acts to actualize the Constitution has been extended by 1 year. I also do believe that the terms of CIC and other bodies should be extended because the remaining acts of Parliament should be guarded. It will be dangerous for us to have no referee and you expect that you are going to adjudicate a match.
My contention is that the way the National Assembly should have done it is to also make it slightly more omnibus in the way they passed that bill. They should have included the CIC in the amendments they did.
Kwa vile muda wa tume hiyo wafaa kukamilika mnamo Disemba mwaka huu, Nyachae hakukubaliana na viongozi hao.
As members of the Commission on the Implementation of the Constitution, who were given a mandate to serve the people of Kenya for a specific period, a specific mandate. We have carried out that mandate to the best of our ability. And we believe that the Constitution is here for posterity.
Kulingana na Nyachae, taasisi husika ndizo zinafaa kutekeleza awamu iliyobaki na muda wa tume tofauti haufai kuongezwa.
The solution to what remains in terms of the implementation of the Constitution lies not in the extension of mandates of any constitutional office beyond that given by the Constitution, but lies in the promotion of constitutionalism so that everybody, state organs and all constitutional officers, all public officers and the people of Kenya themselves do their bit to ensure that we live by the Constitution.
Wiki hii bunge liliongeza muda wa kupitishwa kwa miswada tofauti iliyofaa kupitishwa kabla au mwisho wa Agosti kwa muda wa mwaka mmoja. Alex Kiarie, QTV.